Oya bro, ni aje?
Poa.
Finally Premier League ndio hii.
So hakuna mtu ako atakuwa idle.
Bana, sahi weekend sikifika story ya madems tunaweka kando.
Makofi.
Nimeona Arsenal mmeleta Willian wa Chelsea.
Yes.
Kwanza ni free agent. Kwani nyi watu mko na pesa ngapi?
Bilioni 5.5.
Ai, hapana. Na mbona mlete watu wa maana?
We use our money meticulously.
Ndio maana hata mbebi Premier League.
Ni nini na kuwasha?
Mimi si ashu, unajua the last time nilibeba Premier League referees walikuwa wanavaa suti. Najua unataka kuniambia hii season pia ni yenu.
Yes, that is it.
Unakumbuka last season mkisema hivi?
Niaje watu wangu Arsenali, season ni yetu msiwari.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Na then mlikuwa wapi?
Wewe mtu, wewe.
Sawa, nimeachana na nyinyi, but mjue sisi kama Man City Arsenal tutawanyorosha.
Mujitokeze saa hii.
Tulia, game itafika. Alafu Chelsea wameleta timu wana mafans wao hawatupei amani kwa status.
Na ni mtu tu kawaida.
Bana, wacha nipigie mtu wangu wa Man U nisikie anasemaje. Oya, nimesikia mmenunua Van der Beek.
Mambo ni hiyo.
Na si mungeleta mtu wa maana kama Sancho ndio tuwaheshimu.
Sisi hatuna pesa.
Na nasikia mnataka kujiita Zebra United.
Tuache porojo, tuache upuzi.
Sasa Premier League mnaona mkienda games ngapi unbeaten?
Minimum 5, lakini tutaona kama tutaweza 10.
Oya bro, sasa unaweza tembea tao ushtukie Chelsea wamekusign. Sasa juu mmenunua players wengi mnadhani mtabeba hii Premier League? Msisahau bado kuna Liverpool na Man City.
Hawawezi kututisha hawa watafute lugha nyingine.
Hii labda mbebe FA Cup na hizo vikombe za uji.
Mwache kutusahihisha, kutuletea fitina na kisirani na ugomvi na fujo ya bure.
Ushaipata mtu mzee ameishi kuvuta bangi ya kwa uhai? Hakuna, wote walikufa. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye anataka kuishi maisha marefu, wachana na bangi. Mimi siwaambii msivute, lakini nawaambia mtu mwenye anataka kuishi maisha marefu, achana na bangi. Kwa sababu bangi kila siku ukivuta inakuwa ni minus 14 days of your life.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.